Mtazamaji popote ulipo usiku wa leo, karibu kwenye taarifa zetu ambapo kuna mengi tuliokuandalia ikiwemo tafakari ya babu hapo baadaye. Lakini kwanza tupate yaliyomo.
A few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering. Did you get the money? So
Wabunge wafisadi watakamatwa, Rais Ruto aonya, huku Raila akisema mlungula bungeni watia hofu.
Serikali iko tayari kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi mwenye anahitaji usaidizi wa serikali kwa sababu ya ile mapato yao ya chini wako naye anapata na asikose kwenda shule.
Wasiwasi wa wanafunzi wa vyuo kuhusu karo, waziri wa elimu Migos akisema kila kitu kishwari.
We are going to withdraw particularly the licenses for manufacturers who are using the manufacturing licenses to have other satellite businesses.
Waziri Kipchumba Murkomen sasa atishia msako wa pombe haramu na magenge ya kihalifu eneo la kati. Kenya azidi kusifia mikiki ya Harambee Stars baada ya kuingia robo fainali kwenye mashindano ya CHAN. Mtazamaji, Yula Nzale ndiye mkalimani kwa lugha ya ishara. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ameelezea hofu ya kuibuka kwa magenge ya uhalifu eneo la kati, akisema serikali iko ange kukabiliana na wavunjaji sheria. Murkomen aliongoza kikao cha jukwaa la usalama kaunti ya Kiambu, akionya kuwa wanaofadhili magenge haya watakabiliwa vikali. Pia amewaonya wafanyabiashara wanaovunja sheria za utengenezaji pombe.
Matukio ya tarehe 25 Juni na tarehe 7 Julai mwaka huu kwenye kaunti za eneo la kati zilikovamiwa afisi za serikali na biashara za wakazi yamezua wasiwasi serikalini kuhusu kurejea kwa magenge yaliyofadhiliwa ukanda huo.
Tutaifuatilia.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen aliyefika Kiambu mapema Jumatatu kwa kikao cha 29 cha jukwaa la usalama anasema magenge hayo yanafadhiliwa kuiyumbisha serikali,
Are thriving because of political influence. Those who are harassing business people, extorting from them, extorting from matatu owners, extorting from small businesses. These criminal gangs are of late seeking cover around political activities.
huku akidai anapata ufadhili mkubwa kutoka kwa wanasiasa. Murkomen ameiomba idara ya mahakama kumakinika na uhalifu unaotekelezwa na washukiwa waliofikishwa mbele ya idara hiyo.
A resurgence of gangs in the county, different formations of different gangs, is not going just to affect the people of this county. It's going to compromise our national security, and we are going to remain firm. And they have serious cover. Every time they are arrested, either politicians threaten public officers, or they organize demonstrations in the name of protecting them.
Na huku akitangaza kuwa serikali inazidi kuwatafuta wafadhili wa magenge hayo, waziri huyo pia ameeleza hofu ya kurejea kwa pombe gushi na ile haramu eneo la kati anayosema imerejeshwa na watengezaji pombe walio na leseni. Murkomen akitangaza msako wa siku 100 zijazo kuvitafuta viwanda vinavyotumika kutengeneza vileo hivyo.
We are going to withdraw particularly the licenses for manufacturers who are using the manufacturing licenses to have other satellite businesses, manufacturing centers, especially in slums, in places like Kikuyu or Kiambu here and Thika.
Na kama.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.
Wasiwasi umewakumba maelfu ya wanafunzi wa vyuo vikuu na wazazi wao majuma kadhaa baada ya Wizara ya Elimu kutangaza kupunguza karo kwa kati ya asilimia 15 na 40. Hata hivyo, wengi wanasema bado hawajapata mwongozo wa karo kutoka kwa serikali ili kujipanga mapema. Hata hivyo, waziri wa elimu Migos Ogamba ameondolea mbali wasiwasi huo akisema barua za karo mpya zitawafikia wanafunzi juma hili.
Jumatatu katika eneo la Isecha, Kitutu Chache Kaskazini, kaunti ya Kisii, tunakutana naye Collins Barare, kijana mwenye umri wa miaka 20.
anayetarajia kujiunga na chuo kikuu cha Tom Mboya kusomea ualimu. Lakini licha ya kupata barua ya kujiunga na chuo hicho, familia yake haijui kiwango cha karo anachopaswa kulipa kando na ile ya ufadhili wa serikali.
Niliapply HELB na scholarship, wakaniambia ziko successful, sijajua ni ngapi wanatupea, ngapi wanalipa. Vile government ilisema school fee ya university imekuwa reduced, sahii advance hatujajua yenye tumekuwa replaced.
Hatuna mwelekeo wa fees juu hatujajua ni ngapi. Fees structure hata haijatoka, sijui ni ngapi tunalipa.
Ndani ya chuo kikuu cha Kisii, mamia ya wanafunzi pia wako njia panda, wangali kuona mabadiliko.
We saw the memo that the fees shall decrease, but now for some courses we are seeing these changes implemented, but for several courses a lot has not been done. So until we see that change is when we'll see that the fees have decreased.
Initially, my fee arrears was so high, but it has actually reduced from around 400,000 to around 312K.
Hata hivyo, waziri wa elimu Migos Ogamba amesema kwamba wiki hii vyuo vikuu vitaanza kutoa waraka wa karo mpya iliyopunguzwa kwa wanafunzi.
Ilikuwa tayari Friday 15th. Sasa ndio universities, chuo vikuu vimeanza kuweka sasa zile data katika portals ya wanafunzi. So labda katika Nairobi University ambayo ilifungua leo walikuwa hawajamaliza kwa sababu ya hiyo muda kidogo ya weekend, ndio kwa kuwa lazima kuna tatizo kidogo, lakini tumeongea na asubuhi akaniambia wanaendelea kuitengeneza, lakini haita affect wanafunzi ati wasiingie ama wasiendelee kuwa admitted in the course of the week.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Kwingineko, Rais William Ruto sasa anasema wabunge wanaohusika na ufisadi watakamatwa. Rais pia akifichua kuwa maseneta hudai hadi shilingi milioni 150 kutoka kwa magavana wanapofika mbele ya seneti kuhojiwa. Naye kinara wa ODM Raila Odinga amesema ufisadi bungeni umeibua wasiwasi.
All rise.
Rais William Ruto, naibu wake Profesa Kithure Kindiki na kinara wa ODM Raila Odinga walifika mbele ya wabunge katika kikao cha pamoja cha ODM na UDA wakiwa na lengo moja, kufichua ufisadi bungeni.
There are people who are destroying the credibility of parliament. And they are collecting money in the name of parliament.
Rais Ruto akianza na maseneta akiwataja kuwa wamegeuka kupe wa ugatuzi.
The latest Sokohuru in the Senate. Where does somebody find 150 million? Where? Eh? Is that his money? That is money that belongs to the county. Is that correct or not correct? Yes.
Magavana Eric Mutai wa Kericho, Kawira Mwangaza wa Meru na Abdi Guyo wa Isiolo ndiyo magavana waliofika mbele ya seneti kujitetea baada ya mabunge ya kupitisha hoja ya kuwaondoa ofisini. Rais Ruto pia hakuwasaza wabunge wa bunge la kitaifa.
Let me ask you, members of parliament who are seated here. Do you, for example, know, munisikie vizuri, do you, for example, know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? So
I thought you were saying people should reduce lobby. But you know the people who are lobbying are from outside Parliament. They are not inside. They come here, they hover around the corridors of Parliament. It's an internationally accepted standard of parliamentary work, Your Excellency. Lobbying. This other one you have talked about is alien to us. I have never seen that one.
But lobbying is a different thing from extortion. From extortion.
Then you have a member, every committee has got a member who is
Njama ya kuipaka tope idara ya mahakama kupitia mitandao ya kijamii inayolenga majaji na mahakimu. Koome akisema kuwa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita idara ya mahakama imekuwa ikipokea shutuma zisizo na msingi wala ushahidi ili kuhujumu uhuru wa idara hiyo. Koome sasa anawataka majaji na mahakimu nchini kusimama na haki wanapofanya majukumu yao.
Ni katika hafla inayoleta pamoja majaji na mahakimu kote nchini mjini Mombasa, ambapo Jaji Mkuu Martha Koome amefichua njama ya kuiharibia sifa idara ya mahakama anayosema ilipangwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, ambapo baadhi ya wanaotumia mitandao ya kijamii wamekuwa wakielekeza makombora yasiyo na ukweli wala msingi wowote kwa baadhi ya majaji na mahakimu.
These social platforms have become conduits for unfounded accusations, half-truths, and outright defamatory allegations intended to sow doubt and delegitimize judicial decisions.
Kulingana na Koome, misururu ya vitisho na lawama kupitia mitandao ya kijamii imeendelea kuongezeka ili kujaribu kupinda uhuru wa idara hiyo, akiwataka majaji na mahakimu kusimama na ukweli na haki kila mara.
It is a calculated attempt to weaken the moral authority of the judiciary and to intimidate judges into silence or into bending the law to the whims of some nefarious interests.
Ni njama ambayo Umoja wa Mataifa kitengo cha haki za kibinadamu imeonya kuwa endapo hatua kali hazitachukuliwa, huenda juhudi za uhuru wa idara ya mahakama ukapigwa breki kupitia madai kwa idara hiyo.
If left unchecked, this culture of digital intimidation risks creating a chilling effect where we judges feel pressured to decide cases in line with political expediency or wishes of certain private and commercial interests rather than infidelity to the Constitution and the law. That, dear colleagues, is the greatest threat to judicial independence in our time.
Koome sasa anawataka majaji na mahakimu kutetea uhuru wa mahakama, akisema kamwe haitayumbishwa na shutuma kuhusu utendakazi wake. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Waziri wa michezo Salim Mvurya ameendelea kuisifia matokeo ya Kenya kwenye mechi za CHAN na kuingia kwenye robo fainali. Kwenye taarifa amesifia nidhamu za Wakenya kwenye mechi ya jana kati ya Kenya na Zambia iliyofanikisha ushindi wa Harambee Stars. Ben Kirui anaangazia ushindi huo uliogeuza matokeo ya wengi humu nchini.
Wamejitokeza mechi baada ya mechi kushabikia timu ya Harambee Stars kwa uzalendo usio na kifani na wa kihistoria katika mashindano ya kwanza ya kimataifa ya soka kuandaliwa nchini Kenya baada ya zaidi ya miaka 40.
Sebastianus Wekesa
Kujitokeza kwa mashabiki kwa kiwango hicho hata kukipelekea kujikuna kichwa kwa shirikisho la soka nchini FKF ambalo tayari limeadhibiwa mara mbili na shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa kushindwa kudhibiti umati.
materialize owing to his injury.
Kwa mujibu wa wachezaji, mashabiki wamekuwa nguzo muhimu katika mashindano haya, ukiwapa msukumo wa kujiamini na hatimaye kuleta matokeo bora.
Mafans wetu kwanza, I think kama ndio wameplay a big role kwa hii nini yetu. The support imekuwa immense mbaya and we are really thankful for that.
It is my first time to play under such big crowd. I always play against them. Labda time tumeface FC ama Gor. That's when nakutana na ama fan. But sasa hii ni challenge kubwa because una watu wote wanakusupport. Against Morocco ground ilikuwa imejaa kabisa. Full. Wote wanakusupport. It was amazing feelings.
Base ni motivation kubwa kwetu and I think hao ndio wametusukuma mpaka mahali tumefika sasa.
I want to thank the fans wherever they are.
Yes.
They have been coming in large numbers and supporting Harambee Stars with some really, really patriotism has been demonstrated.
Ingawa walikuwa wamedharauliwa kama timu dhaifu kwenye kundi lililobatizwa kundi la kifo, Harambee Stars wakishiriki kwa mara ya kwanza wameshangaza wengi kwa kukabiliana na kuyaadhibu mataifa miamba wa soka barani Afrika wakiwemo Morocco na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
ambao wameshinda mashindano haya mara mbili na mabingwa wa hivi karibuni wa COSAFA Angola. Kocha wa Harambee Stars Benni McCarthy akipewa maua kwa ubunifu wa mbinu zilizozaa matunda.
Walikuwa wanasema tuko in a group of death. Coach alibelieve sana kwetu na amemake Kenyans ku believe that we are capable of doing extraordinary things ikikuja kwa grao.
Kila mechi ya makundi imeshuhudia mabadiliko ya mbinu yaliyotoa matokeo ya kuridhisha. Katika mechi mbili muhimu dhidi ya Angola na Morocco, Stars walipunguzwa hadi wachezaji 10 kabla ya kipenga cha muda wa dakika 45 kupulizwa, lakini bado walionyesha mechi za kusisimua na kuzoa alama muhimu. Mafanikio ya Stars pia imekuwa ahadi ya kifedha ya mamilioni kutoka kwa rais.
Our president anajua kumotivate. Mchezaji ni motivation tu. Unaona? Na ime play role kubwa sana. Ukiona, unajua hiyo ni life changing. Kwa maklab zetu bonus ifikagi hivyo. Utapata labda ni 10K after every game umewin mnapewa 10K. But hii bro 1 million 90 minutes. So utakufia kwa hiyo uwanja.
The players had asked for half a million for winning a match. He said, no, I'll give you 1 million per win. We were shocked because 1 million per win means 44 million every day they win. 44 million every day they win. Then 4 days ago, he said, I'm increasing this amount. What do you think? He said, you do what you think you can do.
Kadri Kenya inavyoendelea kupiga hatua, waandalizi wa mashindano ya CHAN wanatoa wito kwa CAF kutathmini upya masharti ya idadi ya mashabiki uwanjani. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Kirui inatupeleka sehemu ya mapumziko mafupi kabla ya kurejea na taarifa zaidi. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Wafuasi walikuwa naibu rais Rigathi Gachagua wametakiwa wajitokeze kwa wingi kumlaki kinara huyo wa chama cha DCP atakaporejea nchini kutoka Marekani siku ya Alhamisi. Katibu mkuu wa chama hicho Cleophas Malala ametaka Rais William Ruto kuzuiliwa kutoa hotuba yake kwenye kongamano lijalo la Umoja Mataifa kutokana na madai ya kukiuka haki za binadamu.
Innocent citizens have died at the hands of security forces with no accountability from the Kenyan government. The UN Charter, the Universal Declaration of Human Rights, and the multiple treaties Kenya is a signatory to all demand protection of fundamental freedoms. Yet, the President of Kenya seeks to parade himself as a statesman before the international community, while his regime is guilty of bloodshed at home. We therefore join the young people of Kenya in petitioning the United Nations not to grant Mr. William Ruto the honor of addressing the upcoming convention.
Kwingineko, viongozi wa makundi ya vijana kutoka sehemu mbalimbali sasa wanasema wakati umefika kwa vijana kujitafutia mustakabali wa uongozi kwenye uchaguzi mkuu ujao. Vijana hao wakisema wameanzisha mikakati ya kubuni siasa mbadala huku wakitoa matakwa yao na namna vijana wanavyoweza kujumuishwa kwenye uongozi.
Wakiwa wamejihami na bendera na nyimbo za mapambano, walikongamana katika ukumbi wa ufungamano hapa Nairobi. Lengo lao likiwa moja tu.
We will not take anything less, number one, other than your running mate, kama sio Gen Z. Hatukupei namba zetu. Number two, kama ma CS si ma Gen Z, hatukupei namba zetu. Kama watu kwa ground sio ma Gen Z, hatukupei namba zetu.
Swali linalowakeketa maini kwa sasa ni iwapo watafaulu kusajili chama cha vijana kitakachowapa nguvu ya vijana.
We have political parties that we can work with and occupy.
Licha ya msukosuko wa kisiasa unaoshuhudiwa, vijana waliokongamana wanadai kuwa wako tayari kwa safari ya siasa mbadala mpaka kwenye debe.
Huu msimu wa hasira, msimu wa vita, msimu wa mapinduzi, msimu wa kubuni uongozi mbadala. Na katika zamu hii, katika shughuli hii, vijana wa Kenya ni wakunga. They're here to midwife the birth of a new political reality. Yes. And as expected, it's a bloody process. But you cannot run away from the maternity room as bloody as it is.
We stand for a Kenya where leadership is based on accountability, integrity and service, not corruption, violence or betrayal.
Tunataka kufanya siasa za issue zetu kama Wakenya. So we no longer want to hear leaders going to say, mukinichagua, serikali ya mama mboga, serikali ya boda boda. No, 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 no.
Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na hospitali ya Nairobi inasema kwamba imeanzisha mikakati ya kuzungumza na kampuni za bima ili kurejesha huduma zilizositishwa kufuatia kuongezwa kwa gharama ya matibabu. Bodi ya hospitali hiyo inasema tayari imeondoa nyongeza ya 5% iliyokuwa imewekwa, huku hii ikiwa hospitali hiyo ikiwa imekumbwa na mzozo wa uongozi uliosababisha msukumo zaidi baada ya nyongeza ya ada za ziada.
This is our plea as an institution, that we want to make healthcare accessible, especially when we have promised people that we are going to make it accessible for you. That when we have done that, we want to make it accessible to anywhere, to anyone who would require that kind of healthcare.
As we speak, we only have rates that we had prior to the adjustment. So I think it's important that is understood. We don't have new rates. We have rates that we've been using for the last 2 years. Those are the rates that are now applicable as we speak. So anybody who is coming to our facility, there are no new rates. We are using rates that they've been enjoying for the last 2 years.
Mtazamaji, napata tena fursa nyingine hapa ya kupumua kabla ya kurejea na taarifa zilizosalia ikiwemo tafakari. Kwenye michezo, Tanzania wana kibarua kigumu siku ya Ijumaa watakapokabiliana na Morocco kwenye mechi ya robo fainali ya mchuano wa CHAN huko Dar es Salaam. Taifa Stars walimaliza katika nafasi ya kwanza kundi B, ilhali Morocco ililazimika kuilaza DRC bao 3-1 ili kumaliza katika nafasi ya pili kwenye kundi hilo hilo.
To score a goal again, a good setup on the left side, and the cross and the post. Morocco on top of the board, and it's the assassin, Osama Lamlioui. Matobo Mubalu believes in himself, this youngster. Can take on defenders as well. Mubalu veers off towards the center. Chips a very nice one towards the area. Congo now put in the goal through Jephte Kitambala. Congo. Now this one is in the net by Rimata. Drizzle came down. It's got off again with Yosef Berry out on the right side, bringing it across from the center. They love to score from there. It's a popular place from which they take the shots. The winners of the group, and they will.
Kuna wanaopenda kula vyakula vya pilipili. Kuna wale wanaotaka pilipili kali, alafu kuna pilipili ya kati au ile kwa mbali, ile kidogo. Sasa wewe unapoona pilipili unajua kipi kinachokuwasha. Wasikia kuwashwa tu, mdomo mzima umewaka moto. Hujui ni ganda lake au ni zile tembe zilizoko mle ndani, zile mbegu zake. Kwa wengine ndio raha yao. Chakula bila pilipili ni sawa na kula pipi na ganda lake. Tutazungumzia ya pilipili. Wewe tafakari haya.